Media, burudani kwa wote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Higuain Media, tayari timu zote mbili zinakuwa zinaingia uwanjani na
Bila shaka itifaki zote nikizani
waamuzi wa kati wakiwa wanasimamia vizuri mpira huu, na timu zote mbili hapa kwenye uwanja wa zona 14 takuletea matokeo hapa hapa kupitia Higuain Media. Ni timu mbili ya mpinzani hapa kati ya timu ya Feba ambao wanavalia uzi nyekundu ambao wanakuwa ni wageni, na hawa ambao wanavaa jezi nyeupe na rangi ya kijani kwa chini, hawa ni watu wa AFD na hawa ndio wenyeji wa uwanja huu hapa kwa siku ya leo. Na baki hapo hapo uweze kushuhudia dakika 90 nani atakawa mshindi kati ya timu zote mbili hapa kati ya AFD Maendeleo pamoja na Feba Sport ambao walifanya vizuri na wanakwenda kuwania nusu fainali tuweze kujua nani ambaye atakayefuzu na nani ambaye atakayeaga shindano hili hapa. Na hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka zona ya 14 ikiwa Higuain Media.
Ndio anamwambia ukishakala obi utasahau yenye uko unataka ufanye. Yuko na obi nyumbani. Pala alibaki anafikiria obi.
Cheza haraka haraka. Mshike mshike. Piga ndefu sana kule. Tayari ni offside. Offside ya kwanza ya mchezo huyo anapata AFD. Chukua uzi nambari 4, kaanza na mali nyuma kabisa kumtafuta uzi nambari 5 mgongoni. Bado faida kwa Feba Sport. Piga ndefu sana kule, anaangalia njia za kupenya aweze kurukisha mali. Mali imefika, lakini mshike mshike, piga ndefu sana kule. Lakini nyuma kuna kisiki zito kimetikisa mali ile. Mpira umezama nje. Ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata Feba.
Wanji swala la kwanza kwa dakika 0 ona.
Tumezama nje. Ni kona nyingine wanapata. Wanapiga kona fupi fupi.
Huo fumo waelewi.
Pandisha kona ndefu sana kule juu juu kule, cheza kule lakini goli
Goli nzuri sana. Dakika 2 za mchezo wanapata goli nzuri sana AFD. Inabaki na zubaa baada ya msumari ambao umeingizwa na Feba. Mashabiki wa Feba wanarudi uwanjani na kushangilia kwa msumari mzuri ambao umegongwa na dakika 2 za mwanzoni wa mchezo.
Uwanja umejaa vumbi. Ni furaha, mashabiki wamejaa kwenye uwanja wa uwanja umejaa vumbi, uwanja wa zona 14 baada ya mkwaju mkali wa ameilipua timu hii hapa ya Feba. Subiri tushuhudie, itakuwa ni misumari mitatu ya moto kama aliyompiga Bilombe nyuma hapo, hatujui itakuwaje, lakini tayari wameshatangulia na mkwaju wa kwanza. Ni kona ya kwanza ya mchezo, kona ya pili ikarudia tena again na wakaleta matunda mazuri, wakapata Feba Espoir, wakaza mali katikati, cheza vizuri, ndivyo sivyo, wamekwenda chini uzi nambari 5 mchezaji huyu hapa wa timu ya AFD, na moja kwa moja imekuwa kwa free kick. Anaangalia aanze na nani, piga free kick nzuri sana kule, hatari katika lango la Feba. Mshike mshike, bado mali naishi kwa juu, anza kati kule, cheza vizuri, tafuta njia za kupenya, mali kapita, lakini piga ndefu sana kule pesi. Mwamuzi tafsiri anasema kuwa ni mazambi, ni free kick faida kwa timu ya Feba Sport ambayo ishakuwa na Umeshatangulia na msumari mmoja wa moto ambao umepigwa dakika kadhaa. Bao la mapema sana. Ni sawa na bao ambao imepigwa na timu ya R1 finali. Piga ndefu sana kule, hatari katika lango la AFD, lakini mlinda mlango kwa makini Espoir. Mchezaji yupo chini na mwamuzi amestopisha mpira, amesimamisha mpira na kwenda kumwangalia afya inaendeleaje.
Analalaga baba. Anaweza kapigwa hivi, wanacheza wanacheza watu wapi, wanakuta kanalala.
Wanaangalia afya inaendeleaje, mchezaji ataendelea. Madaktari wanaitwa baada ya kuona afya ya mchezaji haipo sawa kivile, wanakwenda kumuita madaktari, anamwambia wabaki tena, ipo vizuri, anasema ataendelea na mechi. Fair play, ameanza nyuma kwa golikipa, golikipa amerudisha kwake mchezaji Biams, posti namba 3 mgongoni, cheza ndivyo sivyo, mshike mshike, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa, faida kwa timu ya Feba. Anakwenda uzi namba 3 kurusha mali ile, cheza ametikiswa kwa kichwa vizuri, alikuwa na odha, mshike mshike katikati kule, piga ndefu kule katikati ya uwanja, angalia njia za kupenya. Uzi namba 6 piga ndefu sana kule, lakini kuna mtu, golikipa ameshafika na kuanza chini chini huku, tafuta njia za kupenya. Biams uzi namba 3 mchezaji wa AFD, cheza vizuri pale, kutana na kisiki kizito, nyang'anywa mali, piga katikati kule ya uwanja kutafuta nafasi. Uzi nambari 15 kwa kutafuta ndefu sana kule, akarudisha nyuma, kutafuta uzi namba 4, akarudisha kule kati, Pasmo kipiga ndani kumtafuta uzi namba 10, cheza ndivyo hivyo.
Hapo diji pigwa goli ya pili mimi
Mwamuzi anasema kuwa ni offside, ambao line tu ameshika. Ameanza haraka haraka nyuma, kumtafuta uzi nambari 10 mgongoni, penya na mali, penya na mali, cheza vizuri, karudisha tena, lakini kwa kisiki kizito kupoteza mali. Faida kwa Feba, wanayo mali, cheza vizuri, piga pesi, cheza Mazambi, mchezaji yupo chini, tafsiri ya haraka haraka, sababu ya msimu cheza na Mazambi ya Mungu, huyu mchezaji chezea uzi nambari 10, na ni faida kwa Feba ambao wanatangulia na msumari mmoja mzito. Kipenga cha moto kinalia,
na ikiwa gombani kwa
mali cheza kichwa, cheza vizuri, kanaoza jeza panya kutafuta mapitisha mali, pandisha ndefu sana kule, hatari, golikipa amesha kuwepo na kucheza, cheza vizuri pale kati, mshike mshike, anakwenda nje, nambari 8 ni free kick, faida kwa timu ya AFD. Wameanza haraka haraka, mali uzi namba 8 kamisha huku kwa uzi namba 3 Biamsi huyu Saya kamwekea Biamsi, Biamsi bado anaishi na mali, Biamsi isha vizuri kwa Saro Atarakis mali kupoteza mali kwa faida kwa timu ya Cheza Tako, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Feba. Ameanza haraka haraka, piga ndefu sana kule, cheza kichwa kizuri pale, lakini kwa ndivyo sivyo, amekataliwa pale. Piga ndefu sana kule, piga ndefu, tukarudishwa na kichwa Jamsi, bado nafasi Mazambi amechezeka pale, ni free kick wanaipata timu hii hapa ya AFD ambao wapo nyuma. Mwamuzi anaruhusu, piga ndefu sana kule kumtafuta namba 9, lakini tayari ameshaweka tuta kwa tafsiri ya mwamuzi line 1. Piga kipenga cha moto kuashiria tuendelee na kabumbu.
Mali imefika kati, piga ndefu sana kumtafuta uzi nambari 9. Lakini anacheza kule kataa, ameza nyuma kule, faida kwa timu ya AFD wanao mali. Naoza uzi nambari 8 karudisha kampa tena, kabumu imeonekana, cheza vizuri huku, piga pasi nzuri, imekubali, piga ndefu sana kule, piga kule kumtafuta nambari 10, mali inakwenda pandisha kule mpira, lakini inakuwa ngumu, njia za kupenya inakuwa ni shida zaidi.
Mbili zote. Kusini itakuwa
Mali imezama nje, na tafsiri ya kibendera laini 1 anasema kuwa hii hapa ni goal kick, lakini mwamuzi wa kati anamuita, sijui kuna nini, wanakwenda kuwasiliana.
baya hii.
Kipenga cha moto kinalia, ameanza nyuma goalkeeper, pandisha ndefu sana kuhamisha uwanja kule kulia, lakini mali inakuwa ndefu kupenya. Anaangalia jinsi gani apandisha mali, safirisha mali katikati, cheza ndivyo sivyo, anapoteza mali, mali imezama nje na inakuwa ni faida kwa timu ya Feba. Ameanza haraka haraka mali ile kurusha tena, mali imezama nje haraka haraka, anaangalia njia za kupenya, inakuwa ni ngumu, rudisha nyuma. Jamsi na mali, Jamsi pandisha ndefu sana kule, lakini tayari mpira
Anapatia tu mabeki kazi ya bure.
poteza mali ile Jamsi kutana na kisiki kizito, uzi nambari 17 cheza ndivyo sivyo, cheza mpira ule, mali imezama nje, inakuwa ni kona, kona ya tatu,
Sasa pa kasogea vinyuma kidogo basi hata
Ile mpira sio kosa ya kipa hiyo.
kona ya tatu ya mchezo wanakwenda kupiga, na aka ukijua kona ya kwanza ilizaa kona nyingine, na kona ya pili ikaja ikaleta matunda mazuri. Uzi nambari 2 akapandisha kona hiyo na ikaleta matunda mazuri ambayo ilisababisha kupata msumari mmoja ambao umetangulia timu hii hapa.
Ona tena.
Za kichwa, mali imezama nje. Kona ya nne ya mchezo wanapata timu ya Feba.
Goli nyingine. Kona mbili babi kona kuwa goli. Unapenda hapa.
Mwamuzi ameomba mali baada ya mpira amekataa. Piga ndefu sana kule, cheza vizuri. Ni kona ya nne wanapata Feba. Pandisha kona vizuri kule, ukwanza kucheza news namba 8, lakini tayari golikipa ameshakuwepo Hussein na kuicheza mali. Tumba mfungaji wa goli la kwanza, cheza vizuri, mshike mshike, mali imekuwa ngumu, ameamua kuizamisha nje. Wilonja uzi namba 20 baada ya kukutana na kisiki kizito ambacho kinampa tabu sana Amana. Uzi nambari 10 mchezaji wa Feba huyu anasumbua sana mbele. Amana cheza haraka kurudisha ku kile kibwana Tumba, uzi nambari 3 kurudisha kati, utamjeza kupenya, cheza vizuri pale Jams tafuta njia za kupenya, akambatiza mtu na mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya AFD. Anakwenda Jams haraka haraka kurusha mali ile, tikisa vizuri kwa kichwa, chest wide, piga ndefu sana kule kumtafuta Sadiq, Sadiki amembatiza mchezaji huyo Jams na mali imezama nje. Inakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Feba. Chest White. Shoes White anakwenda kurusha mali haraka haraka, uzi namba 3 mgongoni. Rusha kati kule, lakini kutana na kisiki kizito, wamepoteza mali. Ni faida kwa timu ya mwamuzi amesema kuwa ni madhambi amechezewa na odha huyu hapa Isai, na uzi nambari 8. Isaya anaangalia, mwamuzi amepandisha mali, tuendelee na kabumbu. Piga vizuri kabumbu, atikisa wa kichwa, kutana na mchezaji huyu hapa Shukuru. Piga ndefu sana, poteza mali Shukuru, inakuwa faida kwa timu ya Feba. Mshike mshike mali mchezaji huyu Aman kapoteza mali. Amos apoteza mali katikati ya cheza vizuri kwa kichwa, arusha namba 80 Rose.
Mwenye alikuwa chini ndo alikuwa anashika
Rose kapiga pesi ndefu sana kumtafuta Felix. Felix anaangalia nafasi. Felix pandisha kwenye box, unakuwa kuna mtu amekataliwa na mchezaji huyu hapa uzi namba 4. Bado mali na dhama nje, ni faida kwa timu ya
Kocha ni wangapi hapa?
cheza na focus hapa. Toa uchafu wewe, wenyewe toa uchafu.
Kocha ni mmoja wa kufika hapa.
Cheza vizuri. Anaangalia bado mpira ucheza katikati kule, patiana Oza hapa. Salva akatoa pesi nzuri sana kumtafuta Sadik. Sadik akataliwa na Jams. Jams kapandisha ndefu sana kumtafuta Musa. Ile mpira ametembea Musa na mali imezama nje. Musa anasema kuwa amecheza na mkabumbu, lakini mchezaji nambari 3 yupo chini. Shoes White, mchezaji huyu nambari 3 yupo chini. Cheza vizuri, mali imerudi kati. Angalia njia za kupenya, bado faida kwa timu ya AFD wanayo mali. Wamiliki AFD apiga ndefu sana kule, utafuta njia za kupenya. Njia za panya zinakuwa ni ngumu, wamerudisha kule. Kwanza vizuri, piga ndefu sana kule, hata katika lango la cheza vizuri kule, golikipa amefika mapema na kutachi mali ile. Ni kona ya kwanza wanapata timu hii hapa ya AFD. Subiri tuangalie watafanya walichofanya wenzao. Ni kona ya kwanza ya mchezo walipata timu ya Feba na wakapata bao moja ya ushindi. Na hii hapa ni kona ya kwanza wanapata AFD. Kipenga cha moto kinalia, mwamuzi kuashiria tuendelee na kabumbu. Piga ndefu sana kule, cheza lakini imetikiswa kichwa kizito, bado naishi. Faida kwa AFD, njia za kupenya, tafuta, narudisha uzi nambari 13, njia za kucheza lakini mali bado naishi. Faida kwa njia, mali ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Feba Sport. Imeanza haraka haraka, chezea mazambi, nasema ni mpira wa kurushwa, anatakiwa ianze mwanzo. Bado faida ni kwa timu ya Feba, wanakwenda kurusha mali, cheza pale, mshike mshike, anasema kuwa ameuoga. Ni free kick baada ya kuuoga mpira ule, kutouch na mkono. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya AFD ambao wako nyuma kwa msumari mmoja mzito ambao ulipigwa na mchezaji Uzi.
Kipenga cha moto kinalia kwa sheria, tuendelee na kabumbu, piga ndefu sana kule, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Mpira wa kwanza nyuma kabisa, anaanza golikipa haraka haraka kule, tafuta njia za kupenya, piga ndefu sana kule kati, tena kisiki kizito, mali imerudi, mshike mshike, tayari katika lango la AFD, pandisha ndefu sana kule, cheza vizuri tena kisiki kizito, tikisa kwa kichwa, mali imetoka, piga kati kule, faida ni AFD wanayo mali, tafuta njia za kupenya, kwenda na mali vizuri, pandisha, piga tako Charlie, lakini bado mali inaishi, cheza vizuri, cheza vizuri, uzi nambari 13, njia za kupenya, mzaliwa anakwenda chini, mwamuzi anamwambia tuendelee na kabumbu, tuendelee na kabumbu,
Inaonekana wazi eh? Vitu gani vile vinaonekana wazi mnaacha
pandisha mpira, njia za kupenya, piga ndefu sana kule, mali imezama nje.
Inaonekana pale wazi.
Ni kona ya pili ya mchezo, Wanapata timu hii hapa ya AFD.
Inaonekana wazi.
Tayari naweza nikasema kuwa ni pena ya sita ya mchezo. AFD anakwenda piga pena ya pili na tayari timu ya Feba wameshapiga mikwaju minne
Equilibre match yenyewe iko yenyewe Hawezi equilibre match.
ya penalty.
Match tia match kama ni goli tatu, kama ni nne, kama ni mbili tia. Usipone equilibre match. Ile kosa pale.
Kipenga cha moto kinalia, piga mpira,
Mtu anakusengenya. Hata mtoto
angalia njia za kucheza, cheza mpira kabumbu huko, mshike mazambi ameonekana uwanjani, kwa sema mazambi ambayo siwezi kufumbia macho. Ni mara ya mwisho wanacheza kabumbu bwana, cheza usicheze na watu. Mchezaji anasimama na anaambiwa tuendelee na kabumbu. Piga ndefu kule, cheza kichwa vizuri,
Kaniletea hiyo hapo.
Chawi kichwa,
Mwenyewe kuniletea hiyo hapo ikatakiwa nifanyeje?
anza kati kabumbu,
Nikae nayo. Nikakaa nayo hii yote miezi
kanda chini, nasema ni free kick. Wanapata AFD. Piga moja kumtafuta uzi namba 20 mgongoni, mfikia kabumbu, pandisha ndefu sana kule katikati ya uwanja. Felix njia za kupenya, piga kule, lakini golikipa tayari yuko vizuri, mlinda mlango huyu hapa, cheza vizuri, mshike bado mahali ipo kati. Cheza kati, uzi nambari 15 ameanza nyuma huko, tafuta njia za kupenya, ikawa ngumu kupita, piga ndefu sana kule, faida kwa timu ya katikati, cheza tako, piga ndefu,
Wakanamiza ka energy kwa mbali tu. Manager. Manager huyu hapo.
Mali imezama nje kwa faida kwa timu ya AFD.
Kurusha haraka haraka. Jams cheza vizuri kati hapa kumtafuta
Ukimwona manager unapona.
mchezaji huyu, piga ndefu sana kule Nzaka haraka haraka, uzi namba 6 na Kabumbu piga kumpatia uzi namba 13 mgongoni, tafuta njia za kupenya, piga chenga nzuri sana, imekubali ila amepoteza mali, lakini mwamuzi anasema kuwa ni mazambi ambao wamechezea. Ni free kick, wanapata faida kwa timu ya Feba. Kipenga cha moto Isha kaza nyuma, mali imezama nje,
Nani?
kisha mali katikati,
Mzima sio kwamba
bisha uzi nambari 10 ongeza kupenya, piga ndefu sana huku, mali imezama nje, mpira kurusha haraka haraka, chezea mazambi,
Yaani vitu eh. Mimi siwezi. Haki ya Mungu kukaa hapo siwezi. Kwanza ni wapo hongera sana wanao.
Wanakukulia mengi hapo, kuna tusa kila rai, watatoka kumtukana yeye, wataingilia kwa mama, watatoka kwa mama wataenda kwa baba, watatoka kwa mama wataenda kwa bibi, mpaka ule wa zamani kuleta labda jaji
Na wewe uko unaona
cheza vizuri, kwenda chini, wachezaji wawili wapo chini.
Sheria lazima izingatiwe. Unajua nini? Unajua nini? Hii mechi ni nzuri lakini mechi itaharibika. Vinakuwa vinashindana, unakuta na tulitoa kadi. Alafu inafika hatua kwamba hiyo mechi kwao inatakiwa mmoja
Saya anaoza Romani, Saya anaoza Topes imefika, karudisha kwake, cheza vizuri pale, lakini sana kizito mali kakata kupita kuingiza panya, mshike mshike, mazambi yamefanyika hapa. Uwanja wetu vumbi inakwenda fulia zaidi kuliko
nikitoka hapa natakata nije hivyo.
mwamuzi anamtuliza, anamwambia tulia.
Dereva ndio katikati hapo na sakata mimba wewe. Tena shida huko ndani wa kwa nini unakuwa jaji? Mama yake na mama tu. Vita vita bora. Shida ipi baba?
Kisa yeye. Ndugu yangu. Ndugu yangu nimeshafika huku wewe. Wewe uko
Kila kitu.
Haya.
Tunauza mpaka za
Chomba.
Tunapita simu hadi nachoka.
Sasa tuguse kwanza balo. Tuguse balo. Sasa nani anaomba? Mbele yako. Chomba.
Katikati.
Kwetu salvo.
Wewe yuko sadi. Kote kote.
Kwa nini sasa?
Ingia mwambie.
Refa ingia Huseni.
Sio mpira ukianza
Sasa twende Huseni ingia.
Van Dijk anaweka ndani tena kumtafuta mzaliwa. Mali imekuwa ni ndefu lakini amekaa vizuri Lambert. Weka pass fupi kumtafuta Felix. Njia za kupita ni Felix tena anatumisha ugali lakini mwamuzi anakuwa upande wake baada ya madhambi.
Angalia kosa sasa ya Markaje, geuka pale.
Tafsiri ya mwamuzi ni mpira utengwe, mpira ni mali ya kurusha.
Markaje pale. Salvo na nani hapo? Mingi sana. Markaje.
Mpira unatengwa eneo la AFL Maendeleo kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi. Lambert Lambro anaujaza katika uwanja, anakataa Salfa. Kaa vizuri tena AFL Maendeleo. Isaya Maestro back pass kumtafuta Blausi. Dipa katika maelekezo anaijaza kumtafuta David Kameta. David Kameta mpira juu kumtafuta Musa Generator. Musa Generator under control. Back pass kwake David Kameta. David weka maji ndani kule David. Katika nafasi nzuri tena Isaya Felix Chumba anaondosha mali katika eneo hatari, imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Alitafuta kwa acrobatic tennis lakini haijakaa. Pesa imekwenda nje kabumbu ile. Felix under control. Imekuwa ni foul. Wanayo AFL Maendeleo. Cross tamu kuelekea ndani kule, anakataa Kasmo. Kasmo uwanjani wa kwake. Kasmo na kabumbu ile. Anapoteza anakaa vyema tena Dennis. Anasukumwa mwamuzi anakuwa upande wake baada ya kucheza sivyo. Ni foul kwa faida ya AFL Maendeleo baada ya Dennis kuchezewa madhambi.
Tumba, pale mbele yako Tumba.
Eneo ya mali ni David Kameta. Davido anaucheza kama hataki kwake Dennis Salva. Njia za Kasmo. Poteza mali ile. Dennis back pass kumtafuta Generator Musa.
Yaani jukwaa la wote
Amos Ndombolo. Cheza mpira ule anakaa vizuri kweli. Feba mali iko katika eneo ambalo si rafiki zaidi. Dipa, what a block Dipa, fantastic. Anamzungusha na kumpoteza na kuiweka pembezoni mwa uwanja kwake David Kameta.
Kila sare tena ni wetu
Mpira mrefu kumtafuta Amos Ndombolo. Tumba anakataa. Kasmo.
Biskas, Salva Tumba.
David Kameta. Mpira mrefu pia anaujaza kumtafuta Generator Musa. Katika nafasi Generator Musa. Ndani ya 18 Generator Musa anaiona tobo pasipokuwa na mtu. Njia za kupita.
Sasa tunachukua.
Ya kipimo ni sahihi. Vazi limeenea. Anamweka chini David.
Yule kabisa
Kweli ni Sadiq.
Njano yule alimpima akamuinua akasema hii hapa ni ya kwako, chukua kanzu hiyo, utajua wewe unakwenda nayo msikitini au unatamba nayo barabarani. Jabir anafoka kweli baada ya kumchezea madhambi mchezaji Sadiq. Uangalizi wa madaktari unahitajika zaidi kwenda kutoa huduma baada ya kuonekana kwamba majeraha yake yamekuwa makubwa kweli, huduma ya awali haijamfiti.
Itaisha na saa 1. Muda wao wene. Wako anamwambia asiongeze. Yeye anasema waongeze.
Ni dakika 3 zimeonekana kwenye ubao kuhakikisha kwamba zinafidia 45 kipindi hichi cha kwanza. Piscas anajaza majalo ndani kule kwa kichwa inakwenda kule, lakini Hussein wa kwanza kucheza, lakini haikuwa na faida. Ni kona kwa faida ya Feba, kona ya tano.
Refa anashindwa kuelewa, yeye aje huko.
Kona ya tano kwa faida ya Feba.
Refa anasumbua.
Bado mwamuzi wakati yupo kuna mazungumzo ya ishara na laini wao. Nakuja kuna mazungumzo zaidi, anampa maelekezo nini kinafanyika. Mwamuzi wakati ni mara ya mazungumzo kutamatika, sasa ni kwenda kucheza kona kwa faida ya Feba.
Wewe mrudie kwanza kukaa chini.
Ni kwa cross ndani kule katika nafasi nzuri ndani ya 18 tayari imefunikwa ile, ni madhambi. Aidha nini kinafanyika? Ameanza Gams kwake Kaife, back pass Gams anayo mali tena, anaiweka katika uwanja, anaweka Katumba ametawala Isaya Rashid cheza kwenye njia za kupita Lambert Felix anaivuta katika uwanja anapoteza mali kavizuri na babatiza anaondoka Van Dijk Piscas anawazungusha
Sante baba.
Sengeli wa kuchaji umeme umo bado chaji kuisha.
Refa rudilia kukosa, bado ikiharibika wanarudilia kukosa yenyewe ilifanyika pale. Kosa ishafanyika, ilikuwa advantage, rudilia kukosa sasa.
Kwa cross ndani kule anakataa Kasmo Kasim Tumba midfielder teacher anaiweka pazuri, Dipa na mjibu nyuma ya ukuta kule, anaweka mafichoni, mpira huenda ni hatari huyu, lakini ni
Kosa nayo Heritier, sio kwanza
ndani
Wako
weka Majalo katika uwanja Denis Rashid Isaya mpira mrefu kuelekea ndani kule mafichoni, Musa Jenereta kutuliza na Feba Van Dijk anaondosha mali katika eneo la hatari. Umbu iko juu katika maelekezo Felix ni Felix anaijaza ndani kule katika nafasi nzuri, ameiondosha dakika 45 za kipindi.
Cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya 1-0 wakinufaika Feba.
Akakuongeza ile garaza yake.
Chache za mapumziko 15 kisha kurudi kumaliza 45 za kipindi cha pili. Naitwa Sharaf Day niko hapa kwenye Seven Stadium na Selemani Mwamba kuhakikisha kwamba tunakuletea kwa kutani kipindi cha pili. Kwa sehemu salama hautapaswa kuelekea ndani kule mzaliwa 1-2 katika uwanja Maxi Nzengeli wa kuchaji anaiweka katika nafasi nzuri kweli kumtafuta mzaliwa.
Tulia, kazi yako hiyo hapo uje shoot.
Good pass, lakini wa kwanza ni Hussein. Cheza na Kaife, anaiweka kumtafuta Isaya, anacheza kama hataki, lakini ndio kutaka kwenyewe huko. Kaife weka mafichoni ndani kule, lakini tayari Hussein ametawala.
Kishada. Piga juu kwa juu.
Yaani hapa yaani mimi nakuzingatia kwa kila
Hussein anaikata ile treni ya umeme
Ngoja kwanza ndio nitext kwa sio kuonyesha hapa.
mali ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo.
Mzaliwa kwetu, mzaliwa kwetu, mzaliwa kwetu.
Rusha kinyume na sheria 17, amerusha nje ya sheria 17, mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Feba.
Jina lake hili hapa. Save poti power.
Kibao kimegeuka
Wewe andika tu jina hapo.
anawekwa chini katika nafasi nzuri, Gams anakataa katika njia za kupita. Wow, Dibra ana control Max wa kuchaji Piscal anapoteza mpira sasa ndani kule 1-2, Isaya anaipenyeza ndani kule, inakataliwa ile, bado anajaribu kupeleka
74.
Hiyo sasa kwanza kujiunganisha.
pumzi ya moto kujaribu kusawazisha bao la kwanza. David Kameta
Choma wewe.
Kaife cheza na David tena, David Kameta mimina ndani kule katika nafasi nzuri, anakataa kwa free header ile. Vandi
Wifi yake nimejiongeza.
muda sana yupo eneo la kuotea. Musa Generator pamoja na mtafsiri kuwa
Nimezima wifi ile nitoke.
Nimezima, nimeshagundua.
kuteka eneo sahihi kwenda kucheza,
Unajua hapa kuna mtu ananyonya hapa.
bado yuko chini mchezaji inaonekana kwamba amepata majeraha muda mrefu sasa, amekuwa hawezi kuendelea kucheza.
Familia tunaipiga
Ni Dennis kana uzi 16 mgongoni,
Ndio HD yake sasa hapo.
HD.
Ndio HD mwisho hapo.
Ndo mwisho hapo. Ah, lens hata lens pia ni ndogo sana.
Eh, ndio HD.
Ningekuja lenzi ndefu mngetumia.
Hii lakini lens ipo vizuri kugusa tu hapo na ni waste vizuri.
Sogea kabisa.
HD kama una zoom hapo HD ipo hivyo basi ipo vizuri. Sema tu unatokea una ICT hapo juu. Yaani hapa sio pa kumgusa, ndio sasa unamgusia hapa. Kwa kurudisha na kupeleka. Yaani hapo ushaseti tayari. Sasa kwani vya Higuain unavitenga. Wewe nitakutoa nikutoa kasako nikakupeleka mjini. Nitakutoa.
Mrefu kwenye njia za kupita, pia anakataa kwenda nje baada ya kubabatiza, ni mali ya kurusha kwa faida ya Fede Maendeleo.
Nikaona vumbi sioni mpira.
Yaani ukigusa huko una set. Yaani hapa una set. Hapa unatakiwa una zoom hapa. Hapo nani unagusa settings yako hapa.
Control Isaya Kaife na mimina ndani kule, Amos Domboro anaisogeza, lakini kunayo faida. Njia za kupita zimejaa maji, anamwaga nje mchezaji Van Dijk kurusha kwa faida AFD Maendeleo
Tampatia, amechoka kutangaza. Wewe mshikie tu, amechoka kutangaza huyo. Amepigwa mpaka amekata tamaa.
Vipi?
na control Kaife anaiweka pembezoni mwa uwanja, Isaya Rashid mazuri masafi kweli, nakataa mzaliwa anaiweka pale pale kwa juu tu, ndo tofauti nje ya 18 anakaa vizuri Maxi wa kuchachi Piscas Salva
Bado goli loading. Kumbe amepotea, haonekani.
Amani Jola anakaa vizuri
Nitakupiga.
Katikati inamilikiwa.
Kama huyo.
Biams anamzungusha Amani Jola, njia zinapatikana japo kwa mbinde, watu anawekewa nafasi tena katika nafasi Kaife anaicheza kwake David Kameta, David Namari anamimina ndani kule na mabatiza mzaliwa kuondoa mpira eneo la hatari, bado Omari anaishi katika nafasi nzuri.
Piscas. Fika hapa mzaliwa. Ngoja aende, wewe aende ukibaki.
Control Dibra
Ndo beki anatoshaka.
Tumba, markaje tumba. Abamba na Kasim.
Huyu jamaa
Mwambie kule.
inaelekezwa kwa Isaya Rashid,
anapigwa sana.
Tumba kona nani tumba, kona nani?
narudi nyuma tena Kwake Dipa. Njia za ndege. Hussein huyu anakataa. Pasi fupi kuelekea kwake Tumba. Fupi tena Maxi wa kuchachi. Salva na Mali. Pasi kichini kurudi nyuma.
Mzaliwa.
Senegal anaiomba njia na kutanguliza mpira mrefu kumtafuta Mzaliwa. What a pass. Mwamuzi anausimamisha mchezo.
Hata kadi mshere.
Ramadhan kuna kuchukua nafasi ya Dennis ambaye tayari ashakuwa nje baada ya kupata majeraha iliyosababisha
Arbitre.
Hata kadi, hata kadi.
na mchezo.
Anafanya nini jamani? Mbona nilikuwa kadi ile?
Dakta kwenda kutoa huduma kwa mchezaji Msenegal, daktari wa timu
Ase mpira vichochoroni na mnatia sheria, sheria za nini sasa? Kama mnatia sheria. Ushaona wapi mchezaji anacheza na jezi ya ajabu?
anakwenda nje mchezaji Msenegal baada ya kupata majeraha makubwa.
Mbiache kama una shida. Nyumbani mango tuna
Salva, Salva, kosa saa vile unataka kwenda
Nje
mango timu sheria mambo
kuongea.
huduma.
tupigie sheria tano
Ongea naye.
Madhambi yametafsirika ni foul.
Uko kimya sana. Kosa saa hii unaweza kosa kunani? Mtu ameumizana na tale na mpela. Mtu ameumizwa na tale na mpela wiki
Anakwenda nje mchezaji Msenegal.
Bino kabisa mtu anaumia hivi na mnaona kuna kadi.
Ngumio.
Sasa kuweka msombe kadi za kupigana hapa. Eh bana.
Sasa mwete ngumi.
Mtu mwenye anaumia hivi hata kadi kabisa hivi.
Mtu anaumia hivi hata kadi. Mtu mwenye hana hata balo hata kadi.
Mpira umewekwa juu juu katika
Simu siende.
Wote kata Yesu Kristo. Ile mnaona
Angalia ile ndio unaona ile. Salva, Salva. Salva.
Haonaga jema. Yaani mradi tukutoka kwenye mchezo tu.
Ona ona mzaliwa. Mzaliwa chezea kati, mzaliwa. Mzaliwa, chezea kati, chezea kati.
Pata lala naye.
Maxi wa zamani anaiweka ndani kule.
Mchezaji wetu ambaye ameingia sasa hivi.
Chezea kati, chezea kati, chezea kati. Acha kufungua uwanja.
Biams
Oh ya ayo ya
Kati kwetu, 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 kwetu.
anaotoroka, amekiwa mali tena Biams katika nafasi ile.
Kwetu, kwetu.
AFL Maendeleo mali ni njano na nyeupe, anakanyaga nyoka Isaya Rashid
Pase watuliza hawa.
Mara moja naenda ule.
na kwa pasi tamu kumtafuta Mali chini ya mchezaji Mali chini Mandiola baada ya kuchezwa madhambi
Refa vile kabisa, tackle par derrière inakuwa carton, tackle par derrière. Mtu ashapita na mpira unampiga nyuma inakuwa carton. Jana ilipita hapa tuko tunaangalia kwa arbitre. Tackle par derrière ni carton. Jamaa ameumia kweli. Tuke sheria. Tunajibiana na mimi. Tunajibiana na mimi.
Kosa ile refa anashikaji mwenzake.
Kwetu, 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 kwetu. Mbio kati, mbio kati, mbio.
Imeanza katika eneo lao AFL Maendeleo.
Beskeli.
Mpira Kaife
Yaani kwao ni kidogo tu firimbi kinalia.
Hata kuwapa balo mshere.
Ile ndio babako anayo.
cheza
Eba.
njia za nyoka. Felix Feli again, it's Feli anatafuta wingu Felix pia kwenda nje wa uwanja, mali imekwenda nje, ni nafasi ya kucheza goal kick kwa faida ya JKT linda mlango wa Feba.
Hivi kabisa hata karto hivi kabisa. Hivi.
Makosa.
Hata kuequilibre match kabisa. Hivi Joel anaikala hivi na anapiga pale.
Mechi nzima iko na makosa upande mmoja wapi? Hakuna hata jaune.
Kuna kucheza Van Dijk mpira wa pili.
Bora jamaa hiyo
Yule mwewe.
Mawasiliano amefika kwake Mzaliwa juu katika nafasi
Fikisha, fikisha.
Musa.
Sawa, sawa, simama, sawa, simama.
Salva, salva, salva.
Kwetu, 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 kwetu. Fika, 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 kwetu, fika.
Isaya Maestro Anto Maestro Isaya Rashid anaiomba njia, anaitanguliza kumtafuta Ramadhan, lakini Van Dijk alikuwa wa kwanza bado amekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha.
Vumbi. Yaani ile sio kuona sio yani. Sasa hatuna tofauti na Robert.
Tofauti na Sele Robert. Tofauti na Sele. Tunachokioga na kioga.
Poteza dakika.
Shara update katika safari.
Haina kipiga pa inakubali ni nyeusi.
Pole na safari ndefu.
Kijana na machungu.
Ndio maana wanapiga hivyo hivyo.
Kwa tunafanya hivi kipindi cha pili niyo na iki. Nitaenda kujipanga. Tunajaribu.
Mwenzangu Neema.
Mwanga ni mdogo sana.
Kipindi cha pili na intro.
Hata hivyo night.
Ndani kule. Maji marefu katika uwanja.
Wanapangwa baba.
Uwanja anapoteza mali, wanakata anacheza pasi
Sasa mtu
Unachezaje wewe? Onyesha unachezaje wewe.
Ya Dipa ameasaisha Lambert. Toroka lakini anagonga tackle nzuri kweli na
Na huyo anakutanaga ni jambo la kawaida kwa
Mali ya kurusha kwa faida.
Ule mwingine mchezaji wetu ashaingia.
Ana control. Pika pika jomba, pika pika. Pass yenye salamu ndani yake ni kwake Felix. Felix kata weka free pass. Nje 18 inatengwa pale. Njia sahihi. Dipa anaiweka ndani kule anabatiza. Dakika za moto, kipenga kinasikika baada ya Dipa kuwekwa chini. Ni free kick Abel.
Kambiosi yatenga sasa. Babile esele ole ole.
Mchigomboa hapo.
Mita 30 na kidogo hivi. Mkwaju huu wa free kick unapatikana.
Kasim, Kasim wewe.
Ndapata goli hapa kweli. Wao wanazuia golikipa asishike.
Amos Ndombolo katika nafasi ya kucheza mkwaju huu wa free kick. Mwamuzi wa kati anaruhusu Amos Ndombolo, weka shuti na babatiza. David Kameta. Ni cross ndani kule na babatiza. Nafasi kwa Feba. What a counter attack. Kwa pasi nzuri kumtafuta Amani Mbiula. Mali ni nyekundu na nyeupe. What a pass msalama ipokea. Inawekwa tena 1-2 kumtafuta Sadiki.
Baba watoto.
Weka cross utampeleka ndani.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.